Serviteur au Dieu de gloire, dans le nom puissant de Jésus, nous prions ainsi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shangilia Yesu kidogo pale kojo, shangilia. Tunashukuru Mungu kwa hapa. Mungu apewe sifa sana. Kufika yetu haiko hasard au haiko effort personnel, lakini ni neema ya Mungu inatufikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati ukijikuta katika uzima, ujue kama kuna nguvu zilipigana na nguvu zingine ili kwamba uonekane. Haleluya. Au-delà ya hivi yote tuko naona kwa macho, kuko ingine ulimwengu. Tena kia kushangaza, ile ulimwengu ya zaidi ya hii yetu iko na nguvu kushinda hii yetu. Sasa na mwile ulimwengu ya nguvu zaidi kushinda yetu, tuko na adui mwiko na nguvu kutushinda kwa namna za mwili. Lakini asante kwa Mungu kwa sababu kwetu tunashikilia sie, tuko kwa upande wa mwenye nguvu zaidi. Haleluya. Haleluya. Au-delà ya hii ulimwengu yetu tuko amo sie, kuna ulimwengu yengine, ni ulimwengu wa roho. Na ile ulimwengu wa roho iko na nguvu kutushinda sie. Sasa na ile ulimwengu ya nguvu kutushinda, tuko na adui mwiko na nguvu kutushinda sie kwa namna ya mwili. Lakini asifiwe Mungu kwa sababu mwile ulimwengu ya mwenye nguvu kuko mwenye nguvu zaidi, mwenye anashikilia maisha yetu, na anaitwa Jehova Jire, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa Simba la kabila la Yuda. Kama angenguruma mambweha zinanyamaza. Ndio maana acha nikwambie, tunashikilia kwa upande mwenye nguvu zaidi, na Biblia inasema aliye kwa upande wetu ana nguvu kushinda ule mwiko kwa upande ya adui. Ndio maana kama unaelewa kama uko upande wa Mungu, shangilia kidogo pale nikusikie, kwa sababu Mungu wetu anatutoshelea. Sija kusikia ukishangilia Mungu kidogo. Mungu wetu apewe sifa sana. Na njoo mwenye alituleta hapa. Haleluya. Ule Mungu mwenye nguvu zaidi njoo mwenye alituita hapa. Kama watu watalumilia nje, kwake tutaponea hako. Oh Yesu. Mungu akikuita kwake, shukuru Mungu na ufurahi sana. Haleluya. Kama kuna marandevu za maana, hakuna yanashinda hapa. Vinaonekana kama vile ni vituruturu, lakini tunaviponea ndani. Sasa wajinga wanavikufia ndani. Ndio Biblia iko inaniambia hata habari za msalaba kwa wale walio wajinga ni upotofu kwao, lakini kwetu sie tulioamini ni ushindi na uzima. Oh Yesu. Sijui kama kuna mtu hapa ashaelewa utamu ya wokovu. Hakuna utamu nje ya wokovu. Oh Yesu. Ndio Petro, Yesu anawafundisha vitu vya nguvu zaidi. Oh Yesu. Petro, wa mitume wengine na wafuasi wanaona kama vile Yesu yuko anawafundisha havieleweke. Havieleweke. Yesu anawaambia siku zingine zote nilikuwa nawapatia mikate na nikikuwa nawakunyisha, lakini leo. Haleluya. Siku nyingine mlikuwa nakula vya kawaida, lakini leo mtakula sa mwili wangu na kukunya damu yangu. Kubale wenye hawakuelewa profondeur ya ile parole wakakimbia, lakini Yesu akajikuta na bakia na 12 akawaambia, nyie mnakufa nini? Mbona ningali na nyie hapa? Jua nini na nyie hamuende? Oh, haleluya. Haleluya. Ambia mwenzako jua nini hauende? Mwambie jua nini wewe uende? Siuende. Lakini Petro akasema kama wale hawakuelewa lourdeur ya vile ulisema, sie ba roho tulivielewa. Petro akamwambia Yesu, tukuache weye, twende kwa nani tena? Mbona kwako kuko maneno ya uzima. Wengine walitakula chakula cha mwili, lakini Petro aliona chakula cha uzima. Kenye kinatutofautisha Mungu ni motivation. Kenye kinatutofautisha tushikane vya Mungu ni motivation. Oh, njoo le Israeli mwenyewe anasema hata usiyafanye haya yote Nitaamini. Yesu we, waweza tuma neno la uzima libadilishe yote. Naelewa majira moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sita. Mungu wangu we, Mungu wa Yesu, wanishika mkono wautuliza moyo. Yesu, sina mashaka. Wale wa Yesu anabeba kumugongo ni wasikie mkishangilia. Wale wa Yesu anabeba ni wasikie mkishangilia. Hatutaacha Yesu. Ingawaje magumu na mapito magumu, hatutaacha Yesu. Tunashikilia msalaba mpaka mwisho. Saa hii iko kilo, lakini naamini ya kwamba njoo njia ya kutupeleka mbinguni. Tuache njia ya msalaba, twende wapi? Tia mkono wako juu, sema sitaacha Yesu. Sitaacha Papa. Piga makofi munane pale nikusikie. Piga makofi munane pale nikusikie. Oh Yesu. Aya ya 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 ya. Korale mkia hapa mnisaidie hapa. Mkia nisaidia. Korale simama. Mkia nisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Korale mkia nisaidia hapa. Mkia nisaidia. Mkia nisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikia mwambia kuni hapa. Si atulewe vile vyabo. Bana bilewaka banakufa na masirose de foi. Lakini sasa tunalewa vyetu, tunaona vitu ya mbinguni. Sasa tunaona vitu, tunalewa vyetu, wagonjwa wanapona. Walilewa vyabo bike bagonjwesha, lakini sisi tukelewa vyetu vitabaponesha. Aya ya. Miziki mnikamatie pale. Tunaimba nikurejeshe. Tunaimba nyimbo nasema nikurejeshe.
Jésus.
Ile nyimbo nasema nikurejeshe. Oh, ase nasikia sauti yenye iko inaniita. Nasikia sauti inaniita kwa sauti yake. Inasema njoo kwangu nikurejeshe. Aseme yaliyoibiwa na yaliyochukuliwa na adui, yeye anasema kuya akurejeshe. Korale munipatie ile nyimbo pale, twende haraka. Munote yenu nisibakoroge na sauti ya mahubiri. Mulete note ya bien. Tuimbe ile nyimbo haraka, ni ubiri kama ni 5 minutes hapa nitoke hapa. Karibu karibu waimbaji. Si hapo tunataka uka korale tuimbe hii nyimbo kwa furaha. Njoo vyote hivi tunapata kwa Yesu. Kama hatujiburudishie huko hatuna kwengine. Acha tubivumie hapa. Watatupunja kumifyatu na sisi tutawapunja kuibia hivi. Tutawapunja, ni sistema ya kupunjana. Oh Yesu. Hallelujah. Yes. Yes. Siona drumere pa. Drumere tupige ile kitu mbio mbio tuganye wakati. Tuganye. Tunaweza anza. Yesu asante. Karabashevadash. Brodeva de la Torabashe. Karabra Seva. Zo. Sebrodevash. Sembrode. Sekarababash. Anza batakufuata, anza batakufuata. Zibrodeva debra deva. Zibranda. Yes.
Jésus. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Yes. Karababashe. Kanto daba. Karaba. Karamando Shabradia. Shukradia. Jepadia dabash.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema Njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na Mungu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia, nasikia, anasema,
Nasikia kwa sauti ya anasema, njoo kwangu nikurejeshe.
nasikia, nasikia, anasema, Yesu anasema, oh, yaliyoibiwa, yaliyoibiwa, anasema, anasema, oh, yaliyoibiwa, yaliyoibiwa, anasema,
Nasikia kuitwa kwa sauti ya anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na anasema, nikurejeshe. Yaliyoibiwa, anasema,
oh, nikurejeshe, nikurejeshe, anasema,
njoo kwangu nikurejeshe.
oh, nikurejeshe,
Nikurejeshe.
nikurejeshe, anasema, oh, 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 haleluya.
Sekete kanzura, maraba shivara, sekete beseba, ora mandaba.
Hey, amani, amani, usitafute ni kwake Bwana.
Usitafute pengine,
Hey, furaha, furaha, usitafute ni kwake Bwana.
usitafute pengine,
Hey, amani, amani, usitafute kwake Yesu mwenyewe.
usitafute pengine, utaipata.
Furaha, furaha, usitafute
Usitafute pengine,
kwake Bwana. Ndipo, ndipo atarejesha Bwana. Ndipo, ndipo atarejesha. Elele, ndipo, ndipo atarejesha Bwana. Yesu wangu, ndipo elele, Bwana. Oh, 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 nikurejeshe, nikurejeshe, anasema, anasema, oh, nikurejeshe, nikurejeshe, anasema, Wahamanati, oh, Wahamanati, oh, Wahamanati, siyabonga. Wahamanati, oh, Wahamanati, oh, Wahamanati, siyabonga, eh, siyabonga Jesu, ah, siyabonga konye mayezulu, siyabonga Jesu, siyabonga, eh, watembea nasi Baba, oh, oh, twashukuru, watembea nasi, oh, oh, Bwana, twashukuru, twashukuru, twashukuru Yesu, Yesu, eh. Ndipo, ndipo, Nikurejeshe, anasema, anasema, oh, nikurejeshe, nikurejeshe. Bwana anasema, oh, shangilia Yesu, shangilia Bwana.
Yes.
Yesu.
Karababashika. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, tusimame kwa usomi wa neno la Mungu, tusimame. Tusimame. Karabashika. Shekarabashika. Kamata kitabu cha Samueli wa kwanza. Kitabu Samueli wa kwanza, 1 Samuel chapitre 4 5e verset, tunashuka. Ukwe nayo pale, kamata ile kitabu moja. Tunafanya haraka sana. Juu tuombe mzuri. Leo tutaomba Mungu, leo tutaomba Mungu. Tutaomba Mungu. Hapa ni fasi kwa mabadiliko, ni lazima tuombe Mungu. Aseme hakuna aliyekuja kwake akarudia vile. Na wametuimbia hapa, aseme sauti yake nasema njoo kwangu nikurejeshe. Kabla hatujasoma hii passage yetu, ninashukuru Mungu kwa yote. Nasema asante pia kwa baraza yote hapa, mchungaji na baraza na komite yote ya jeunesse kwa kutuwaza hako. Hivi vitu vinakuwa vya bei kali. Ukiona bali kupandisha hapa, ujue mbingu zilikukumbuka na wanakupenda sana. Alors tunasema asante baba, Mungu awabariki sana. Nisiwake wake hapa na tuyajuana, wananiita Junior Habimana, niko mtumishi mdogo mu wengine pale kwetu ku Hermon, 8e CEPAC Hermon, chini ya mafuta ya mchungaji Mabutwa Miati Edouard, tunachapa kazi pale na tuko mwiko letu ya watoto, tuko tumule basi, na Mungu apewe sifa. Tuna kasomo ka kidogo tunataka ongea hapa katika tu ile somo yetu kubwa inasema je ne te laisserai pas partir. Si ndio vile akose? Na leo tunataka ongeza ka kitu kadogo tu kisha tuombe sana. Kale ka kitu kanasema usiruhusu sanduku ibebwe. Haleluya. Usiruhusu sanduku libebwe. Amen. Amen. Usiruhusu sanduku ibebwe. Interprète en français ndio kusema nini? En français ndio kusema baba. Wafaransa ndio kusema nini? Usiruhusu sanduku libebwe. Hapana tombe arche. Au serike arche. Haleluya. Usiruhusu sanduku libebwe. Somo yetu kubwa, je ne te laisserai pas partir. Sasa na mie narudisha na insiste, usiruhusu. Usiruhusu. Maana usiruhusu sanduku libebwe, isiende. Msomaji mzuri anisomee pale 1 Samuel chapitre 4 5, unashuka polepole kisha ninaanza. Amen. Twende msomi mzuri.
Tunasoma Samueli wa kwanza
Baba.
4 mstari wake wa 5 na kuteremuka mpaka 11.
Tunashuka mpaka 11. Ndio baba.
Biblia inasema hivi: sanduku la agano la Bwana
Ndio. Sanduku la agano la Bwana
lilipoingia kambini,
sali likia ingia kambini,
Israeli wote wakapiga kelele.
sema kupiga kelele.
Kupiga kelele.
Sasa sanduku inakia ingia kambini, wakifanya nini?
Wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma.
Wakapiga kelele. Twende babangu, kwa sauti kuu mpaka nchi kevuma, bakesantire kuko presence ye inakuya.
Nao Wafilistini waliposikia mshindo wa zile kelele,
Sasa adui walisikia mshindo ya zile kelele,
Walisema, maana yake nini mshindo huu
Bakijiuliza inamaanisha nini hii mshindo?
wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania?
Yes.
Wakatambua ya kuwa
Bake comprendre sasa inaleta vile vyote.
sanduku la Bwana limefika kambini.
Ni nini? Sanduku la Bwana limefika wapi?
Kambini.
Manake na enemy anashua. Sa ile bora inakuya. Haiko vya kawaida. Kuko vyengine vinatafanyika. Twende baba.
Wafilistini wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini.
Bakiogopa. Walisema Mungu amefanya nini?
Ameingia kambini.
Ye iliingia ni nini? Ye ilianza, ye iliingia ni nini en réalité? Sanduku.
Sanduku.
Oh Yesu. Mesaba Filisti walisikia sanduku imeingia, hapo hawakuiona amo sanduku. Waliona nani? Ni Mungu anafanya nini? Anaingia. Aya ya.
Wakasema, ole wetu, kwani hali japo jambo kama na hili tangu zamani.
Wakasema ole wetu. Kwani habiatokea bia hivi ka sanduku ingie kambini, Mungu yeye peke aingie, habiatokea.
Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa?
Ole wetu. Nani atatutosha mikono ya ikope?
Hawa walio hodari.
Bale walio hodari
Hawa ndiyo miungu waliopiga wa Misri kwa mipigo ya kila namna jangwani.
bana comprendre huyu madossier ya huyu vyalifanyaka Farao le maître de double de mer, tuko na habari. Sasa huyu mwaligombana na mwatuwezi gombana na yake mshinda, anatukuia. Bakiogopa.
9. Iweni hodari na
Bakejiambiana sasa. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Kama wewe unasinziaka, adui yako asinziaki.
Aha.
Kama wewe unazubara, azubara. Na ingine enemy hata kuogopa juko na Mungu. Jone wako watu wiko na Mungu meni ba distrait. Kwa mtu iko na Mungu mehayue umuhimu yake iko nakyo. Bakesema aba hata kama Mungu amekuya, ngoja tujipange tu. Njoo na mchawe na waji huko Mkristo mebusiku tokaka kutante kukia kuniga. Njoo na kiasi kuta Mkristo mzima alinigiwa usiku. Avec mapawa pawa tunakuwa tuko najishofe humu. Kumbe apare hapa kukutana na hapa wewe kule uko mdhaifu. Uwepo wa Mungu maisha yako haitazuia adui kujipanga kukupiga. Twende baba.
Wakasema hivi, iweni hodari
Bakiambiana mkuwa hodari pale.
na kufanya kiume enyi Wafilistini,
Mjifanye wanaume, msimame sawa wanaume, juu hapa vitu visharibika.
musije kuwa watumwa wa Waebrania
Musikie kuwa watumwa wa Waebrania.
kama hao walivyokuwa watumwa wetu.
Gizi nabo walikuwa kama watumwa wetu.
Fanyeni kiume mukapigane nao.
Fanyeni kiume, mupigane nabo, twende kudisi papa.
10.
10.
Wafilistini wakapigana nao.
Sikia kitu kinanishangaza hapa, maana vinanilumiza, vinanikoroga. Mungu mwalipiga Farao. Mungu mwenye anafika yeye peke presence ya badui hawakumwogopa. Mungu wangu. Ay, ay, ay. Oh Yesu. Kumbe Mungu anaweza kuwa na nguvu. Mimi mwanaikala sasa. Wakesimama wakipigana nao pale kudisi. Aha.
Wafilistini wakapigana nao, Israeli wakapigwa.
Ndiyo papa. Ile ndio inaniénerve. Wewe na sanduku ya agano. Haiko n'importe quel sanduku. Ni sanduku la agano, l'arche de l'alliance. Sanduku ya agano. Bakepigwa, bakepigana, kisha na bakepigwa na sanduku yao. Twende hauyakuwa hata énervé, ngoja usikia. Aha.
Wakakimbia kila mtu hemani kwake.
Kila mtu akekata ngambo yake. Aha.
Wakauawa watu wengi sana.
Sikia bibi inanilumiza, abake wao aba mingi ngapi?
Watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu.
Aha. Sikia. 30,000 personnes ba migulu bakikufa. Pale habiasumbua. Ngoja usikie pale.
11.
Ndio.
Hilo sanduku la Bwana
Sikia ke kinanilumiza muyote njo kile.
likatwaliwa na Hofni Finehasi, wale wana wawili wa Eli wakauawa.
So na vile vya pili habinitrouble sana, yani naniluma sana. Ni sanduku la agano likefa nini? Likechukuliwa, bakebeba.
Likatwaliwa.
Maanake mwingine Kiswahili Mungu bakemubeba. Mungu wanamubeba. Ona kilio papa. Mungu
Bakamwendana.
watu walikuwa wakosa adabu. Mnaitika baba ibe Mungu. Ambia ndugu yako basikuibe Mungu. Acha blague, basikuibe Mungu.
Basikuibe Mungu dada, basikuibe Mungu.
Acha blague, basikuibe Mungu. Papa, kisha saba libe baiba Mungu. Watu mbili wanasemeka pale, kuna kuwa mtu wanamuita Hofni na mwingine wanamuita Fineasi. Ni watoto mbili ya kuhani mkuu Eli. Manake mwingine langage wale njo walikuwa ba héritier ba sacerdoce. Abo njo bangerisi ukuhani baada ya bababo. Manake bakeua na wengine bakuhani bafitiri kuhani bangapi?
Wawili.
Ona kutuzarau. Baba ibe Mungu kisha na baue bakuhani benu wawili. O Yesu. Mungu abariki neno lake, amen.
Amen.
Tuikale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa ziko ovyo ovyo, Mungu atusaidie mwi 5 minutes tumalize. Twende hivi. Nimesema somo yetu kubwa tuko naenda nayo ni je ne te laisserai pas partir. Sitaenda mu ya Yakobo hata siko hata kule. Yakobo alisema sitakuacha kama hauyanibariki. Mimi siwezi omba vile. Mimi maombi yangu hayo ni ya hivi, unibariki usinibariki, mimi niko na wewe. Juu presence yako kwanza upeke baraka. Amen. Hata ukinibariki kisha unaenda zitanikufia bure. Moizi akisema omie nikufia hapa mjangwa keniingie Kanana bila nani? Bila wewe. Manake umwe nikufie hapa pembeni yako. Ngoja nikwambie, kifo kia karibu na Mungu na kifo kia mbali na Mungu vinapishanaka. Ndio Biblia kunasema hata heri wafu wafao katika Bwana. Maana wanafanya nini? Wanapumzika. Manake kifo kwa watoto ya Mungu haiko défini comme kifo, mais iko défini comme repos. Tandis que mauti ya wale habiko karibu na Mungu ndio mauti ya kweli sasa. Manake watu wenye biko na Mungu hawawezi kufa. Watu wenye biko na Mungu ni ba immortel. Definition ya mauti mtoto ya Mungu haina sense. Haleluya. Haleluya. Vaut mieux ni mkufe gizi niko mena niko na Mungu. Mais je crois avec Dieu siwezi kufa hivi. Haleluya. Haleluya. Yakobo akisema wewe nibariki kisha ukate ngambo wako. Mimi nibariki na nibakie na wewe. Unaona wewe kama baraka zako bila Mungu utakuwa chakula cha wachawi. Oh Yesu. Baraka za Mungu, Biblia inasema baraka za Mungu zinatajirisha. Haleluya. Sasa utajiri bila Mungu hauna ukingo. Haleluya. Utajiri bila Mungu kwa insécurité. Tandis que présence ya Mungu ndio sécurité kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Jacob yake sema wewe nibariki uende. Basi na Mungu akasema basi ndafai. Si umeniambia nikubariki niende. Niambie jina lako. Yakobo. Sawa, kuanzia leo utaitwa Israeli maana baba wa taifa. Mungu akakata ngambo yake. Mesie. Hatuko miongoni mwa maombi ya Yakobo, sie tuko maombi yetu sasa. Baba, tunaomba saa Musa. Tena Musa, mimi napeleka Musa. Sijua kama Musa alipataka akili gani ya kuambia Mungu omwe nikufie hapa keniende bila wewe. Akosa alikuwa sha raisonner babangu Yakobo. Yali putraka hapa akipenda baraka kushinda uwepo wako. Ndio tunayala na wale watu wa mingi sana mkanisa. Manake yeye binamuleta mkanisa ni baraka. Ndio maana unaona dada iko courageuse sana mkanisa juu hayaolewa, apate bwana na njoo filme inaishia pale. Make debande aisha kufa. Mais sie benye tuna comprendre betu tuko ndani. Haleluya. Haiko vile. Kwa vile benye banangoa tu debande ya kufa hatutabaona humu. Mais sie wengine debande aishi ya kufe tuko na Mungu. Sasa problem unakuwa unakimbia, niseme nini? Unakuwa unakimbia Bafilisti, unazania umeganyia Bafilisti, kumbe mwiko mpale mbele ni Goliath. Haleluya. Haleluya.
Unakuwa kukimbia Mfilisti wa kawaida, unasema nimeganye. Kisha unakimbia unafurahi, kumbe unaenda kimbizana naye kule mbele ni Goliath. Oro mwenye atakusaidia kuangusha ule Goliath ni Mungu mwalikusaidia kuua simba na dubu mpori. Haleluya. Tumesikia? Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa unakimbia, unapata ka victoire kidogo, unazania umefika. Ngoja nikwambie, kupata unyumba pour les jeunes. Bo tuseme ni Mfilisti umeua. Mais unyumba ni Goliath. Haleluya. Kuba mingi biko nakimbia unyumba, mesa hii kuko wengine biko nabukimbia amo. Wako naomba ukue Maria, mesa yuko mwingine yuko naomba Mungu angenisaidia nirudie mseliba, nikorije maerere hii niko nakutana nayo huko. Mehana ile nguvu. Sasa mwana msaidiaka ni ule uwepo wa Mungu yenye alitembea nayo. Mungu alikushindia jana, bana aye leo. Na Mungu atakushindia leo, bakiana naye juu ya biko mbele, ndio vya nguvu kushinda vya jana na kushinda vya leo. Ndio maana unasikiaka kesho ya mtu ni nini? Ni fumbo. Amen. Ile ilikuwa ya Yakobo. Meshi. Tuko ba Musa, hata Mungu atupatie asitupatie, omwe tukufie hapa. Ke tuende mkana bila nani? Bila Mungu. Somo yangu sasa ya kipande ndio nimesema, inasema usiache sanduku ifanye nini? Ibebwe. Usitike sanduku waibebe. Na sanduku ya niko naongelea inaitwa sanduku la agano. Sema sanduku la agano. Sanduku la agano. Sanduku la agano ni nini? Sanduku la agano ni kifaa ke Mungu alipatia Musa atengeneze. Wakati Musa atatengeneza kile kifaa, kile kifaa kitakuwa na wakilisha uwepo wa Mungu katikati ya ile taifa. Manake kile kifaa kikikosekana pale, ni uwepo wa Mungu inakosekana. Amen. Kile kifaa kikipotea katikati yao, uwepo wa Mungu ndio itakuwa imepotea. Sasa Mungu akipatia Musa madirective za kutengeneza kile kifaa ili kwamba kihakikishe kinawakilisha uwepo wa Mungu. Akisema kamata mambao, haiko mbao ya kawaida, ina specialite yake ile mbao. Tengeneza sanduku ya mbao. Amen. Tengeneza sanduku ya mbao. Na sasa utatengeneza sanduku ya mbao, kamata dhahabu, dhahabu safi, l'or pur, ndio Bafaransa wanaita. Pakala ile boro or. Na sasa utatengeneza or kwa nje na kwa ndani. Kamata juu ya ile sanduku, tia makerubi mbili pale. Zile makerubi mbili, kamata katikati yazo, tia kiti cha enzi pale. Na sasa utatia kiti cha enzi pale. Oh Yesu. Ile kiti cha enzi itakuwa inasymbolize trone ya mbinguni inayozunguruka na wale wenye uhai wane. Na ile representation yote pale itakuwa inaonesha aspect ya uwepo wangu pale. Kwa kitu kingine pale. Akisema odele ya ile nafanya ishara katikati yenu. Kamata bakuli la mana. Amen. Amen. Kamata bakuli la mana. Kamata ile bakuli itie mule. Ya pili, kamata fimbo ya Aruni yenye ilimea maua, tia hayo mule. Amen. Kamata mawe mbili za amri 10, kamata hazo zifanye uzitie mule. Ensemble ya vile vyote itakia jumuisha uwepo wangu katikati yenu. Haya. Vile vitu vilikuwa mystère ya ajabu sana. Mungu pourquoi alete ile madetail yote? Ile ilikuwa tu symbole, mais en réalité ilikuwa ina vichwa nguvu zenye kikawaida hawezi kuzielewa. Ukiona zile amri 10 inamaanisha neno la Mungu. Manake uwepo wa Mungu haiwezi onekana bila neno ya Mungu ndani. Manake mtu mwanatembea na neno la Mungu ndio mwanatembea na uwepo wa Mungu. Nyie mtaiona sa vile amri 10 ya mawe, lakini Mungu aliitia mule ili kwamba ihakikishe neno lake mule. Na sasa neno lake itaikala katikati yenu, uwepo wake itahakikisha inakuwa na nyinyi. Oh Yesu. Akisema mkamate ile fimbo ya Haruni ilimea maua. Ile fimbo tu imea maua, c'était comment? Mungu alitaka adistingue Haruni na ahakikishe anasele apele ya Haruni. Haleluya. Haleluya. Mungu alisema baitie mule ni Ni kwa sababu alipenda aoneshe watu kama mie Mungu niko Mungu mwenye nina itaka watu yangu na nina Yesu we na nina batilia muhuri. Ayeka niseme kitu gani hapa? Manake Mungu alitaka baonesha hii fimbo kuitia humu ni fimbo nilitia mzuri distingue Aruni na wengine. Kulikuwa vita za mwito, ndio maana Mungu alipenda atie ile kitu mule. Kulikuwa vita ya mwito. Kila mtu alikuwa anasema na mimi njoo napenda nikuwa kuhani mkuu. Mwingine anasema na mimi napenda nikuwa kuhani mkuu. Sasa ili kwamba Mungu ahakikishe ule mwenye aliita, iliomba wafanye test. Tunakamata fimbo ya kuni ya maisha ponse, tunaitia fasi kwenye hakuna na budongo. Mwe tutalamuka asubuhi yake ishatosha maua na matunda, manake njoo mwe nilichagua ule. Bizarrement bakezitia pembeni. Sasa lilamuka asubuhi wakekuta fimbo ya Aruni ayo ishatosha maua na ishatosha matunda. Njo Musa akesimama akesema gizi Mungu alisema ya huyu gizi tu imemea maua, manake huyo mwenye Mungu aliita kwa kazi. Manake ile fimbo ilikuwa inaonesha kama Mungu hawezi ikala katikati yenu na hakuna watu wenye aliitaka kwa kazi. Uwepo wa Mungu inaonekana kupitia wale we Mungu alichagua katikati ya watu wa mingi. Tukikosa watu webiko na mwito katikati yetu, manake hatuna uwepo wa Mungu. Au-delà de la parole de Dieu en abondance au milieu de nous, nous devons avoir des gens qui sont appelés et élus par Dieu lui-même. Pia vinatutofautisha mu Mungu, haiko namna tunahubiri, haiko namna tunatabiri, lakini ni ile mwito yenye tunabeba. Oh Yesu, sijue kama unanielewa. Ungenielewa ungenipigia hata kofi tatu kwa utukufu wa Mungu pa. Kuko watu wenye biko katikati yetu na macheo, me Mungu abajue. Kwa watu biko katikati yetu na matitre, lakini habana mwito. Siko mtu mwenye pasteur leo juu mchungaji ni ndugu yake. Kwa mtu mwenye ni kiongozi wa departement juu ni vya kafamie, lakini ve Mungu anapenda wawakilishe presence yake katikati ya watu ni wale ye peke aliita. Njo pourquoi ya ile arche kuitwa presence ya Mungu, manake itaitiwa presence ya Mungu juu muko parole inaikala mule na juu muko watu wenye Mungu ye peke alifanya nini? Aliita. Taka sana uitiwe na Mungu. Hey. Taka sana uitiwe na Mungu. Mwito ya Mungu haiko ya n'importe qui. Watu we Mungu aliita alibadistingue. Watu we Mungu aliita alibadistingue. Usigombane na mtu juu ya titre, usigombane na mtu juu ya cheo. Hata watu wakusahau kama tu unaikala na mwito ya Mungu pale. Un jour wewe peke itasimamaka inakutetea. Sijue kama niko naenda vitu gani, sijue kwa niko naenda. Haleluya. Haleluya. Si unaona tabu, si unaona David. Si unaona David. Mungu aishamuita na aishamupakala mafuta. Lakini anajikuta mupori. Amen. Mungu aishampakala mafuta na aishamuita, lakini iko wapi? Mupori. Kumbe kwa mtu mwesai hamuyayua kana kwa muhubiri, juu saa za Mungu haziafika. Kwa mtu mwesai hamuyayua kama ni prophète des nations, juu ya muya musikiaka. Ndio maana usijipige kifua ke unajua, juu benye wanajua kukushinda huyu abaonaka. Ndio maana kukua mpole mu maisha inakuwa ya maana sana. Kwa siku utafikaka mbele ya mtu mwana kuzidia. Tena umo ukutane mwe unazidia, unaweza jigamba. Mimi mwana kuzidia kisha ulikuwa unajivimbisha kuye, unakusaka ujitie wapi? Niko na mchungaji mmoja ni rafiki yangu, manake ule vijana niitikisha na humilité. Unaweza ona anafika au anaenda ikala kule vile. Chana nakonda hivi au afananie mchungaji, mimi naongoza kose kanisa 18. Me humilité moyo nguvu najiuliza kavie. Hii ni nini? Sio nini unajifaa hivi? Asepeti yangu. Vinyesia onaka njoo vya mingi. Ifo ni kwa mpole. Unakiweza kuta akiona hata evangeliste anafurahia, anamfurahia sana. Anaona mtu mwiko wa ya Mungu anampenda sana. Huyu mzee ni nini? Aseme peti yangu. Na ile ndio inanitofautisha na wachungaji wengine. Ndio maana inanipitaka kwa mingi kwa hapo. Haizi pita. Kuongoza kanisa 18 eko teke teke. Pourquoi bazinipe? Juu wanaona humilité ndani yangu. David iko mpori, me anabeba nini? Mwito. Anabeba mafuta ya Mungu kumchagua.
Oh, sasa probleme sasa. Oh baba, kama niende haya. Usiona saa Mungu ashakuita. Usipendake uforce vitu, tulia tu. Davidi alikuwa mpori, alikuwa anajaa karama ya unabii, anajaa upako na uwezo, na alikuwa anaimba sana na anapiga gitaa. Soliste wa nguvu Davidi. Me Davidi mule mpori kule atangepiga solo ya aye mbele ya manyama, hakuna mtu mtarekonetre solo yake. Anapiga solo, manyama tu ni mo. Anapiga base, manyama ni mo. Hakuna mtarekonetre kenye anabeba. Meme show tuko na watu hapa biko na agano za nguvu, biko na mwito za ajabu, mefasi kwenye biko ni mumanyama. Nani atarekonetre ke anabeba? Nani? Oh, lakini ngoja nikwambie, kama tu Mungu alikupatiaka kitu, territoire de faveur yako iko. One day Mungu atakutoshaka pale na sasa kufikisha fasi kwa unastahili, kipawa chako kitapata thamani. Kuko fasi kwa mtu anahubiri yako unajiuliza mie ndio sina mwito au utaupige ma revelation, unaona mtu yuko ha. Unabungia ndani. Mbona sasa angemaliza hata maki yeye alimuinteresse. Sasa one ula tuko wapi? Oh, lakini tunaona mumanyama Davidi bilikatala. Mesa Sauli alikamatika na mapepo. Wakasema mtu tafutie mwana wao piga nzenze akiyefanya vitu hapa. Sasa alimtosha mpori wakemubeba kwa Sauli. Sasa alipiga singa tu moya, mapepo ziketoka msauli. Kalikosa kibali mumanyama, mesa alifika kwenye mtu mwenye tasamini kianabeba kikefanya miujiza. Acha watu wakupinge, wakushushe kwa watakushushia, lakini kenye unabeba kuko siku kitakutanana na mahali panapokikubali, na ile siku ndio utajuaga kama Mungu wako yu hai na anatembea na wewe na agano za ajabu sana. Amen. Haleluya. Fimbo ya Haruni ikitosha maua. Oh Yesu. Acha mu selection bakwe na kuekarte. Kuna kwa watu wengine mesabi kwa hesabia hata wengine. Yana kwa hata les autres. Kamata list. Wahubiri ba hii juma. Anza na Papa Bonnet. Dada fulani na wengine. Sasa wewe unajikuta mule muna wengine. Amen. Oh Yesu. Na wengine kweli. Njoo unajiuliza mbona bashanitabiria kama mie ndakuwaka kichwa. Sa kichwa muna wengine kabisa vitatokamo. Kichwa muna wengine kalikile itaeneanga kabisa. Ngoja nikwambie, mwito hawaizui yake. Mwito ni kama maji. Mwito ni kama maji. Hata mngefunga vya siku tu wakati itafika, Mungu atavivisha, itapasula maibu. Haunake muroshe mnatokea mai. Ngoja nikwambie, inawezekana hata ile mai Mungu alivichaka mwile liu tokea uumbaji. Haleluya. Inawezekana Mungu alivicha ile mai mwamba tokea uumbaji. Me wakati ya mwamba kupasuka ilikuwa haiyafika. Iliomba miaka na miaka na miaka. Sasa watu wenye biko kiu walifika pembeni ya ile rocher, wakaipiga iketosha mai. Kipawa chako akiharibuka juu watu wa kiu hawayakufikako. Kipawa chako akionekana juu watu wa kiu haya kufika hako. Kuna miujiza uyafanya juu uyapata kibali. Acha watu wakusamini, wataona Mungu wako. Kama hujasamini mafuta, hawezi ona neema inabeba ile mafuta. Oh Yesu. Amen. Musiniache au musinifesa mweniko mshamba ya mangombe. Simusikie solo. Wangapi biko wasikia solo? Ah, Mungu awabariki sana. Amen. Fimbo ya Haruni. Kitu kia tatu kinanifurahisha sana kenye Mungu hakukosa tia mule. Oh Yesu, ilikuwa mana, bakuli la mana. Bakuli la mana. Bakuli la mana, mana ilikuwa mule. Sasa Pourquoi Mungu atie ile mana mule? Ni juu aoneshe watu. Biblia inasema sema sasa mtakuwa nakumbusha watoto, mtakuwa naonesha watoto wenu hiki kitu, watakuwa nakumbuka maajabu ya mie Mungu nilifanya katikati yenu. Manake ile kitu ilikuwa na symboliser témoignage. Amen. Kibakuli kia mana ya kwanza ilikuwa ina symboliser témoignage. Maana mtaelezea watoto vyenye mie nilifanyia katikati ya jangwa kubwa. Ile maana ilikuwa ni chakula Mungu alipatia wale watu katikati ya jangwa. Amen. Pour dire quoi? Mtu mwenye ataenda mbali na Mungu ni mwalitoka mbali na Mungu. Amen. Amen. Mtu mwenye ataenda mbali na Mungu ni mtu mwalitoka mbali na Mungu. Na mtu mwenye atafanya vya kabambi na Mungu ni mtu mwaliachaka vya kabambi juu ya Mungu. Amen. Amen. Hii mana itakuwa kumbukumbu ya ushuhuda vya niliwafanyaka. Sasa mlikuwa muinchi ya utumwa, mubielezee watoto yenu. Deuxième des choses, ile mana ilikuwa na symboliser chakula cha rohoni. Manake au-delà ya Mungu kutupatia vya mwilini, iko na uwezo wa kutupatia pia vya rohoni. Manake ile sanduku ya agano sio iitwe uwepo wa Mungu, iliomba iwekewe ndani neno. Uwepo wa Mungu bila neno ni bongo. Ndio maana kipawa chake kilijengewa mkurukaruka hakiwezi kuwa sawa sawa na kilijengewa juu ya neno. Vrai kipawa ni kilizalika na neno. Biblia inasema kilichozalika na Mungu kilishinda ulimwengu. Na sie wenye tulizalika na Mungu hatukuzalika mnjia zingine, tulizalika kupitia neno. Amen. Amen. Neno ikekuwa katika chenu Mungu iko. Watu wenye Mungu alichagula maapele, watu wiko na maapele. Oh, wale watu wakikuwa katikati yenu, Mungu iko katikati yenu. Trois, watu wenye Mungu iko natengenezea ushuhuda, ushuhuda zikikala katikati yenu, ujue Mungu iko katikati yenu. Ushuhuda iko tu ya mzuri. Mungu anaweza kuwa amekupitia mabrisma, ile tu kisi Mungu akupitisha kule na hakukuacha ukufie ndani, ile inaonesha kama Mungu iko na wewe. Ndio David iko nasema, même quand je marche dans la sombre vallée de la mort, je ne craindrai aucun mal. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa Bwana iko pamoja na mie. Manake kupita mwile bonde, Mungu iko na kutengenezea ushuhuda. Na saa utavuka ile kitu, uwepo wa Mungu ikikuwa na wewe, inahakikisha kama Mungu iko na wewe. Sanduku la agano. Ile yote inaonesha Mungu kukua katikati yenu. C'était comment alors? Nimesema kama usiache Mungu afanye nini? Bamubebe. Ndio somo. Uwepo wa Mungu isitoke mu maisha yako. Aba watu hapa ni wana wa Israeli. Miaka inapita, waamuzi wanapita. Kuna bakia kuhani mmoja anaitwa Eli. Sa Eli anatawala mu manda yake. Biblia inasema watoto wake wakifanya mabetize mukanisa. Wakati biko nafanya mabetize, walizifanya juu baba yao ni kuhani. Même chose pour dans nos églises. Kwa watu wenye biko nafanya mabetize habataseme wako. Juu biko yulu yao bazazi yao bana bakuvrire. Biko mabetize makanisa huku nje. Mais c'était le cas ku Eli, watoto wanafanya mabetize. Baba anasema hawasikie. Wakati hawasikie, Biblia inasema Mungu akaacha Eli. Amen. Mungu akiacha Eli. Kwani nikwambie, kuko mtu Mungu c'est compliqué. Mungu anaweza kukuacha msilencie. Unabakia tu ngoma iko nalialia, tono vide. Kumbe na Mungu alikuachaka. Kuna mzee mmoja aliniambia, pete yangu, Mungu ni mtu mwenye ni bosse mwenye anaweza fukuza mfanyakazi kukazi, lakini anamwacha mbiro. Amen. Anakufukuza kukazi, lakini anafanya nini? Anakuacha mbiro. Eli Mungu akemkatala, lakini akemwacha mbiro. Mungu akasema hapa ifo nijitafutie. Kulikuwa tasa moya kule inaitwa Ana. Akilomba kwa Mungu, Mungu akampatia mtoto, ule mtoto anaitwa Samuel. Ule mtoto Mungu akimwandaandaa, alikuwa ashamjichagulia atakia fanya relève ya ukuhani wa Eli. Alors mwile manda ya Eli Mungu aishamwacha watoto yake wenye bangerisi kikuhani. Nao wakekuwa watu wa mabetize. Ngoja nikwambie, Mungu akikosa heshima fasi, Anaenda. Kitu ke Mungu hatolerake ni kumkosea adabu. Mungu haitolerake manque ya respect. Akikosa heshima anaenda. Na anaweza kuacha mwakati haujua hata. Unaweza ona mtu kuna tabiri kumbe Mungu hakuwaki hata. Unaweza ona mtu kuna ubiri na mafuta kumbe Mungu alienda zamani. Même chose kwa Eli iko pale, Mungu ashaenda. Kuketokea vita ikelamuka mu Israeli. Sa vita ililamuka mu Israeli, Biblia inasema wale watu ya wale watoto ya Eli walikuwa nao parmi ba guerrier, nao walikuwa napambana pale mwile vita. Sasa wanapambana wakiona vita inakuwa nguvu, wakisema gizi tu tuko na kumbukumbu ya uwepo wa Mungu ya ilifanyaka, twende leta sanduku ya Mungu tuitie nayo mwi vita. Watu wanafanyaka mabaya, hayo usema habaiwe kama Mungu iko, bwana yuwaka bien kama Mungu iko, lakini ile boga ya kuheshimia Mungu njoo habana, bakileta sanduku. Biblia inasema saba adui balisikia sanduku inakuja, baketetemeka wote. Sasa balitetemeka, kwa tumesoma mapassage pale. Bakisema nani atatuokoa na huu Mungu mwe tunasikia habari zake? Bana wazee walikuwa na confiance kama Mungu anakia tusaidia hapa. Kumbe viko naleta sanduku, lakini uwepo wa Mungu ishazimika kwao. Ishazimika. Bakifikisha pale sanduku. Sasa walifikisha sanduku bizarre kwa nimesoma hapa. Bakebapiga na biko na Mungu. Kisha ya kushangaza kwa nguvu sana, sanduku yenyewe wakeikamata. Wakati waliikamata, walipiga Israeli mpaka batu 3000 comme 30,000 comme tumesoma pale, bakekufa. Wakati wale 30,000 balikufa, hakukosake mumama atenda pana habari. Mumwake watoka hapo akaenda tikwa Eli. Amen. Sasa alifika kwa Eli anamuelezea papa, vya tumeona hako kumvita biko nguvu. Baba, vitu biko nguvu. Wametupiga na tumeshindwa. Tena na tulikuwa na sanduku. Kitu cha kwanza watu 30,000 papa bamekufa. Kitu cha pili cha kushangaza, odelea watu 30,000 kukufa, watoto yako wawili Ofni na Phineas bamekufa. Baba alitetemeka, lakini alikuwa hayatetemeka sana. Kia tatu ke bakiambia ule mzee, odelea watoto yako bambili bafitiri kuhani kukufa, papa, na sanduku la agano nayo imechukulia. Eli aliweza tolere bamwambie 30,000 imeanguka, na aliweza tolere bamwambie watoto yake bambili tarajiwa, watoto tu pekee wamekufa. Aliweza tolere, lakini sasa alimwambia na sanduku imeenda. Pale pale alisikia kizunguzungu. Naishi yae bila hii sanduku, mbona nimeshindwa chunga uwepo wa Mungu? Akipata vertige, akianguka chini, shingo ikikatika pale pale, akikufa. Biblia inasema sali kufa pafu. Bibi ya Hofni alikuwa iko na mimba sana, alisikia habari bwanake amekufa, mkubwa wake na bwanake naye amekufa, babu wake naye amekufa, na sanduku nayo imepelekwa. Ule mama akipata uchungu ya mimba pale pale, paf, akazala mtoto bakemwita Ikabodi. Manake utukufu imeondoka Muisraeli. Mon cher, ma sœur, itika poteza vyote mu maisha yako, lakini usiitike kupoteza uwepo wa Mungu. Itika kuzika baba yako, kuzika mama yako, mais usiitike zika uwepo wa Mungu mu maisha yako. Yenye tunajivunia sana na inatupatia valeur mwa hii dunia ni uwepo wa Mungu tu. Ikipotea hauna maana ya kuishi. Eli alipigia krizi ya kwanza tu ilikuwa maemosio, naweza ishi yae bila hii uwepo wa Mungu. Mbona sitakuwa na valeur kama Mungu haiko pembeni yangu? Haiko bizarre. Si Eli njoo alikuwa kuhani, bebange mkombola kubukuhani, si ni watoto yake mbili, Ofni na Finehasi, Nabo wamekufa. Kisha mwa amezalika mwile ile kizazi cha ukuhani jinake Ikabodi. Manake utukufu imeondoka. Manake mwatatawala ukuhani ni mtu mhana nini? Hana utukufu. Siulize taifa itakuwa muhali gani? Mwanakia ongoza taifa ni Ikabodi. Njoo mwenye amezalika na njoo mwenye iko na droit ya kurisi ukuhani amezalika. Taifa itakuwa muhali gani kama inaongozewa na Ikabodi? Même chose, nous avons des églises zenye biko naiongoza ni maikabodi. Utukufu ya Mungu mtaiona wapi? Nguvu za Mungu zitatembea wakati wenye biko naongoza ni maikabodi. Biblia inasema mafuta yanatoka mkichwa cha Haruni inashuka kundevu, kunguo mpaka kupindo. Sasa kichwa cha Haruni ni Ikabodi. Mafuta itapita wapi juu tufike yako? Ndio maana tuko ba victime ba mamaladi, tuko ba ma victime ba kosa ma revelation kwa sababu biko yulu yetu ni maikabodi. Ikabodi. Tena probleme Ikabodi, utafanya nini italeta innovation kwa Ikabodi iko? Iko ndio iko naongoza. Utaleta nini? Ufunuo gani? Maendeleo gani? Oh, ragadusha pradagash. Mungu atusaidie. Tena problema ya maikabodi azo odela ya azo peke kukosa utukufu zinanyang'anyana wengine utukufu. Si mnaona historia ya Akana? Anafanya betize yake watu wote wanakufa. Betize zake watu wote wanakufa. Mungu aokoe taifa. Mungu aokoe taifa. Niliona Mungu ni maître, Papa Bonheur. Mungu ni maître. Mungu akose alikuwa aishaona kiti mwatazalikaka après Eli ni Ikabodi. Mungu akasema umwe Bafilisti banibebe kanibakie kwa Ikabodi iko. Mungu atatuacha wakati maikabodi zitazaliwa. Mungu hapendi watu we watamuima respect. Njo takia shikuta badive biko na prophétiser kutushini. Juu ya nini Ikabodi? Unakia shikuta musulman aisha kuwa prophète. Mungu alikimbia, si ni Ikabodi? Mesher tusimame tu. Nitingizie ndugu yako, mwambie usiache Mungu aende. Usiache Mungu aende. Usiache Mungu aende. Aketuponyoka mwatazaliwa ni Ikabodi. Mwatazaliwa hey, ni Ikabodi. Ndio maprobleme tuko napitia mwinji. Wacha nishinyamanzi. Kani nyamanze basi nipeleke. Ikabodi akisha kuwa pale, damu itachoka kumwangika. Sini. Bwana nisaidia ndugu yangu. Nisaidia hapa vitu vinanishinda. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie. Amen. Amen. Oh, tia mkono wako ukifua. Sema sitaitika Mungu aniache. Usitike, usitike. Watu wanakutegemea, ni ba mingi wanakutegemea. Kuko mafamie ze wao kiakosekana ndani, utukufu inapotea. Kuko departement yake kupoteza, hamuna utukufu. Kuko mtu mwe Mungu atawanyang'anyaka juu amusamini uwepo wake ndani yake katikati yenu. Kwa watu Mungu atakunyang'anya na saa kisha toka ndio mnaanza ona Mungu wangu. Vitu biko hai. Vitu iko hai. Kuko watu wa Mungu, Mungu anaponeshaka. Akiona tu Ikabodi anatazalika hapo. Oh, Yesu we. Ngoja nikwambie, unaona odela ya sanduku ya agano ya uwepo wa Mungu. Kuko watu wenye tuko hapa ni masanduku za agano. Amen. Amen. Kuko watu wenye abo ni sanduku, anaincarne vile vyote. Anabeba maagano za Mungu, iko na mwito, anajawa neno, anajawa na roho. Akifika fasi ni Mungu amefika. Au yake ile. Kwa mtu mwake kwa katikati yenu, presence yake ni presence ya Mungu. Sasa Mungu sio aponesha ule mtu. Kama unaona mabetize na tazalika pale, unaona Mungu tu ana create scenario. Papa Bonheur.
Unapata appel, unaenda tumikia Afrique du Sud. Unazania ni promotion tu. Kumbe au-delà ya promotion Mungu akuponyoe ponesha hii kaboti. Mungu atubariki, amen.